Everything is clear, because we knew why we have been beaten 2-3 days ago. So we made this rotation. We made a serious game with big pressure. We had the control of the game, and especially at the end of the second half, where we made a lot of pass together. So I'm satisfied. To take 3 points on Thursday, to take 3 points on Saturday. Even if there are a lot of fake news about around the team, we focus. We don't talk. Actions speak louder than words. Now in 48 hours we will be here, and it will be one more game. So now we will just focus on recovering, and we have a game after tomorrow. So as you see, the rotation is during the game, and it will be also during between the lineup, I would say.
Matokeo sio mazuri, matokeo sio mazuri. Tumeshindwa kutumia nafasi ambazo tumezitengeneza. Simba wameweza kutengeneza nafasi zao, wameweza kutumia. Kwa hiyo tunaondoka kwenda kujipanga kwa michezo mingine iliyobakia.
Mwalimu, shida hasa ilikuwa ni nini katika mchezo wa leo mpaka kupoteza?
Kwanza ni pasi zetu za mwisho na kukosekana kwa umakini katika sehemu yetu ya finishing. Pasi zetu za mwisho na kukosekana kwa umakini katika kumalizia. Kwa hilo ndio ambalo limesababisha mechi yetu hii kuweza kupoteza kwa siku ya leo. Ni kufanya vizuri, ni kufanya vizuri kwa sababu hili limekwisha la Simba. Tutakwenda kujipanga sasa mechi ijayo dhidi ya timu ya Kagera.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.